Course, mimi ni karibu kwenye ujana wangu na Juma Msafi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story kile alichokiona kwenye Mapinduzi Cup, lakini pia anaizungumziaje timu yake hususa zaidi kwenye engo ya usajili. Juma, uko vizuri?
Niko vizuri, vipi?
Kwema?
Kwema babu.
Naona kombe mmeshindwa kuvuka nalo maji.
Tumeshindwa kuka nalo maji. Yeah.
Mnadhani Mlandege walikuwa bora kuliko Simba na ndio maana kimechangia mkashindwa kurudi na kombe
Ukimwona mtu anachukua kombe yeye ndiye alikuwa bora zaidi. Yeah.
kwenye kikosi chenu? Baada ya kupoteza dhidi ya Mlandege, tumemsikia kocha Benchika amelalamika, amesema anahitaji washambuliaji walokuwepo hawana nguvu, lakini pia kama Simba anahitaji Champions League na ligi ya ndani, maana yake anatakiwa waongeze nguvu kwenye kikosi chao. Hii kauli kuna watu wanaitafsiri tofauti, wanasema kocha hakustahili kuzungumza vile kwenye vyombo vya habari, lakini wengine wanasema kocha alikuwa sawa. Nini maoni yako?
Kocha, yani hata wewe bila kuongea kocha, kama ukiwa mshabiki wa mpira au mtu ambaye unatazama mpira, unatazama wachezaji jinsi anavyocheza, kocha yuko sahihi, tena yuko sahihi sana sana sana, kwa sababu kocha yule ni professional, kocha ambaye anayejua, anaelewa nini cha kufanya hivi. Sisi kweli hatuna washambuliaji, yaani hiyo ipo hivyo, fact iko hivyo, hatuna washambuliaji, yaani sisi kweupe hadi pale katikati ni kweupe. Unaona, sisi ile beki asiposhindika, asipokuwepo Shabalala, umenielewa? Sijui pale beki napo panakuwa kweupe, yule jamaa huwa anajitoa, anafuta makosa ya watu. Yule mgana yule anaitwa nani?
No.
Shan Maloni, Shan Maloni Fondo.
Malone.
Yule katika usajili ambao umefanyika, ule ndio usajili ambao unatupa imani na unajua nini kinafanyika na amekuja kufanya kazi. Lakini hawa watu wengine sijui Ahmed Ally anasema sijui aliyomkosea Onana amuombe msamaha. Onana bado uchafu tu. Mule hakuna mchezaji. Unabidi yani useme ukweli. Yaani ukificha ficha watu sijui nini nini hivi, unapomwambia sijui, unapomwambia tajiri wako amekupa hela ya usajili, alafu unamwambia Onana yuko vizuri. Unaona? Na yeye tajiri lazima aboteke kwamba kweli Simba amesajili. Lakini ukisema ukweli, ukweli ndio kila kitu. Ukishasema ukweli bwana, huyu mchezaji sio mchezaji, hapa tumepigwa, hivi nini kifanyike? Umenielewa sijui. Lakini mnang'ang'ania Onana. Mchezaji gani anayecheza Onana? Kama mtu anachemka Mapinduzi, mtu amekupa Mapinduzi. Hii Mapinduzi underground bro. Wewe ukichemka Mapinduzi basi wewe sio mchezaji. Ushanielewa sijui.
Kafunga Wydad goli 2.
Bro, kufunga kwa Wydad goli 2 ni hali tu ya mchezo, lakini sio kwamba Simba alikuwa bora kama unavyo. Wewe unaona tumecheza na Wydad pale. Dakika za mwisho watu walikuwa wanaomba mpira uishi. Kwani ukuona kuna mtu asiyojua? Umeelewa? Hivyo so usiseme kwamba Simba yuko bora, sijui forward hakuna. Katikati sasa hivi ngoma tena ashaanza kuzingua. Yeye ananyosha tu mkono akichukua mpira. Ananyosha tu mkono. Babu, mtu anakaa na muda mrefu mpira. Kwa nini? Toa mpira utaki. Unaona? Wanaenda mpaka kwenye box. Yaani Simba imekuwa kama sasa hivi kwenye nyumba main switch ya umeme. Inaanza kwa nguvu, ikipigwa shoti tu inakata. Unaona tayari washapoteana muda. Wanacheza dakika 5, 10 hivyo. Lakini zikishapita hizo tayari sio Simba yule sasa. Yaani anapoteana vibaya vibaya. Unaona? Yeah.
Sawa. Tumzungumzie Babacar Sarr. Amemsajili kutokea Monastir. Huyu tumeambiwa amemkaba Ronaldo. Kwa namna alivyocheza Mapinduzi. Mnamuona Babacar kuingia kwenye kikosi chenu na kuwa msaada mkubwa kwenye timu yenu?
Yule kwa sasa hivi mimi kama mpenzi wa soka, mtu ambaye anaangalia mpira, sasa hivi yule siwezi kumjaji maana kaja juzi tu. Unaona? Na uchezaji wa yule jamaa huwezi kumjaji kwa sababu yeye hajakuja kipresha. Maana kuna mchezaji anaweza, kwa mfano mchezaji mmoja wa Singida anaitwa sijui Kazadi sijui nani yule. Umeona Mapinduzi alikiwasha kweli kweli. Lakini kaja ligi kuu NBC kapotea. Yaani sio yule. Hadi Mapinduzi imekuja tena kapotea. Umeelewa? Sasa yule amekuja kwa staili kwamba bwana mimi, unajua mchezaji ni unamuona kabisa kwamba hana pressure. Yeye anachukua mpira na vibu anatoa, hata kama Makosa madogo madogo huwezi kumlaumu sasa hivi bado huyo mchezaji. Kwa hiyo hatujui mbele itakuwaje, lakini yule amekuja yani kwamba yeye hatumii nguvu kubwa. Unajua mchezaji unaweza kuja, mchezaji mwingine hawezi kujiamini, anakuja pale yani anatumika sana nguvu kubwa, kumbe hamna kitu. Unaona wadanganya watu, lakini amekuja achukua mpira, yani ana pressure na mtu, achukua nagusa hivyo, sometimes makosa madogo madogo tu kwa kila wachezaji, sio unaona bwana. Wewe si umemwona nani amekachomesha goli pale? Mchezaji wetu kule nani beki kachomesha goli na Singida hiyo. Umeona Kennedy Juma kachomesha goli. Ni makosa madogo madogo. Sasa makosa ukiona kama amekosea pasi ni kawaida tu kwa mchezaji, unaona. Yeah.
Lakini Ahmed Ally amempamba vizuri, na wewe umesema Ahmed Ally azungumze mpira, aache kuleta porojo, lakini sehemu yake ambayo inamruhusu yeye azungumze chochote.
Unajua kuna wakati mwingine huwa namuelewa Ahmed Ally. Ahmed Ally sio kwamba ajui kwamba sisi tuna wachezaji uchafu. Anajua vizuri, lakini kwa sababu ile Simba unamuingizia riziki na ile sehemu yake ya kazi, hawezi kaiumiza Simba. Hata ningekuwa mimi siwezi kuiumiza Simba. Lakini katika nafsi yake na dini yake ya